Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mechi safi ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kukata na shoka, ambapo mchezo huo ulikuwa ni ligi ya kule katika ligi ya Turkey, ambapo ifahamike ligi ya Turkey ndipo anapocheza mchezaji wa Kitanzania almaarufu kwa jina la Mbwana Ali Samatta katika klabu ya Fenerbahce. Ifahamike siku ya leo Fenerbahce walikuwa wakicheza mchezo wao wa raundi ya 9 dhidi ya Genclerbirligi, ambapo Fenerbahce wameweza kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka kwa kweli, kwa sababu tuliona timu nyingi zilikuwa zimejipumzisha kutokana na yale mashindano ya kimataifa. Sasa unavyoambiwa, moja kati ya siku safi kwa mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kuonyesha kiwango safi katika ushindi wa bao 5, ambapo klabu ya Fenerbahce waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Mert Hakan Yandaş dakika ya 14 kabla ya mchezaji Diego Angelo kusawazisha na kuwa 1-1 dakika 31, lakini Diego Perotti aliweza kupiga mkwaju wa penalti dakika 38 na Fenerbahce mpaka half time wakawa wanaongoza goli 2-1, lakini Jose Sosa dakika ya 47 akaweza kuipatia Fenerbahce bao la tatu. Diego Perotti tena kwa mara nyingine akaweza kuipatia bao timu ya Fenerbahce bao la 4, na bao la mwisho lilifungwa na Ozan Tufan akipokea pasi safi kutoka kwa Mbwana Ali Samatta katika dakika ile ya 72 na kufanya mchezo huo kumalizika kwa timu ya Fenerbahce kuibuka na ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Genclerbirligi, ambapo ifahamike mpaka sasa hivi Fenerbahce ndio vinara wa ligi hiyo wakiwa wamecheza michezo 9, wakiwa wameshinda michezo 6, huku wakiwa wamedraw miwili na kupoteza mchezo mmoja na kuweza kufunga magoli 17 katika mechi 9 zilizocheza na kuweza kuvuna alama 20 katika michezo hiyo 9 waliocheza. Na timu pinzani waliocheza nao wao wanakamata nafasi ya 19 kati ya timu 21 za ligi kuu nchini Turkey. Fahamike Mbwana Ali Samatta kwa sasa tunamwona katika Super League ya kule Turkey, yeye ana mabao mawili na katika ligi hiyo yeye anakamata ni mchezaji ambaye anakamata nafasi ya 18 kwa mabao katika ligi ya Turkey. Tunaona ligi ni ngumu kwa kweli, lakini mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta anapambana kuhakikisha kwamba anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika klabu yake hiyo ya Fenerbahce. Ifahamike alikuwa majeruhi, ndio maana hatukumuona katika mechi za kimataifa, lakini siku ya leo tulimuona aliweza kuingia katika dakika ya 71 na dakika 72 akaweza kutoa assist safi iliyosababisha Fenerbahce kupata bao la 5. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi kiwango cha Mbwana Ali Samatta katika klabu yake ya Fenerbahce na unajaribu kumshauri nini mchezaji huyu wa Kitanzania? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.